Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa sana bana. Leo nilikuwa na habari nzuri sana na mpango mkubwa sana ambao umesababisha mpaka mimi nimewaleta hapa na kuwapa hii content kwa siku hii ya leo. Nimepata fursa ya kutesti kamera ambayo ni nitaka niseme eti ni Canon. Mimi na Canon tuna bondi fulani hivi, na nimepata fursa ya kutesti Lumix GH5. Unajua hizi GH5 ziko kama tatu au nne. Kuna GH5, kuna GH5S na GH5 gani sijui jina limenitoka. Ziko tatu au nne hizi GH5 ambazo ukinunua hauwezi kupata color profile ambayo unaipata ikiwa ndani kwenye GH5. Kwa mpaka kuna namna unaweza ukafanya ukaweza kupata hiyo color ikiwa ndani na GH5. Tuangalie mic kwa sababu natumia huku chaji kidogo iko chini. Sasa watu wengi wanakuwa wakicompare, ninunue GH5 au ninunue Sony? Ninunue Sony, ninunue GH5. Mimi leo nimekuja na majibu. Niko na GH5, niko na Sony. You know, mimi na own Sony a7 III, hii hapa ndio ina record hapa, na ni kamera moja nzuri sana kwa watu wanaopenda production, kupiga picha, kushoot video. At the same time unafanya kitu kimoja. GH5 nayo ina hivyo vitu, lakini mimi napenda sana kutumia Sony kwa sababu I mean, Sony kamera nzuri sana na it easy na ina harakati ambazo ni amazing sana when it's come unataka kutengeneza content yako na yani inaharakisha kazi tofauti na kamera nyingine. Sasa tukija kwa Lumix, na yenyewe watu hawaisemi sana, hawaijui, hawaitaki kuizungumzia, lakini inafanya vitu vizuri sana. Sasa leo mimi nimekuja kukuletea, je, ubaki kwenye Sony kama mimi hivi au ununue Lumix? Ninayo Lumix GH5, ninayo Sony A7 III. Niko na hizi kamera nikizitesti moja baada ya nyingine, but kitu kibaya ni kwamba nilitesti kamera zote mbili, lakini changamoto niliyoipata, memory card ambayo nimerekodia video ya Lumix imegoma kusoma kwenye kompyuta. Kwa hiyo nimeshindwa kutoa zile footage kutoka kwenye Lumix, lakini I hope nitakavyozitoa nitawaletea hizo comparison uone namna inavyofanya kazi. Lakini kwenye Sony obviously nimeweza kuzitoa, lakini kadi ya kwenye Lumix imegoma kusoma kwenye kompyuta yangu. So natumia Mac, so nitatafuta kompyuta ya Windows nione shida gani, kwa sababu Mac nayo kwanza inakupa option mbili tu ku format, ikupe option ya ku recover, na recover kwenye Mac unajua hizi process, lakini kwenye Windows it easy. Kwa hiyo nitaangalia sababu gani ambayo inasababisha nimeshindwa kutoa material kutoka kwenye Lumix. Lakini nimechomeka kadi nyingine fresh, nimetoa tu vizuri. Kwa hiyo ningejua ningechomeka kadi yangu, maana kadi zangu zote zinasoma kwenye Lumix, lakini nimekuja Lumix iliyoletewa nimekuta na memory card. Kwa hiyo nikasema ngoja nitumie kadi hii, that was a problem. Bora ninge connect kadi yangu ningeweza kufanya kitu kizuri. So nimepata bahati ya kuitest Lumix na nikafanya nayo kazi, nikarekodia. So nikakuletea comparison, uchague kati ya Lumix na Sony, ipi ni kamera nzuri sana. So mimi nimezitest, wewe njoo uache comment yako na kusema je, kwako wewe umependa kamera gani?
Sony A7 III na hii ni Lumix, ngoja tu record. Yes, hapa ni Lumix GH5 na hii ni Sony A7 III. Nadhani mnaona utofauti wake. Sony ina lens ya milimita 28 kwa 70, lakini cheki hili gap, unaona perfume zote. Lakini sasa njoo kwa Lumix. Ukija kwa Lumix hapa, umeona gap lake ukiangalia, yaani hizi perfume hizi unaziona hizi hapa ni sawasawa na uzoom kwenye Sony mita ngapi unampata Lumix. Uzoom mita hapo tumezoom mpaka mita ngapi? Yaani tumezoom mpaka milimita karibuni 60 ndio tumeanza kipimo cha Lumix. Kwa hiyo huu ndio tofauti kati ya Sony A7 III au Lumix, kwa sababu hii ni full frame alafu hii ni cropped sensor. That's why mimi kwenye harakati zangu sipendi sana cropped sensor. Nadhani mnaona tofauti. Sasa ukija kwenye Lumix picha yake unaionaje? Picha ni nzuri sana. Hii ni Rec 709 ndo color profile ambayo tumetumia. So picha yake iko very Flat fulani hivi. Ukija huku, hii inaitwaje? Hii ni Rec 709. Ngoja tuweke taa juu, tafunga taa juu hapa ya Lumix, maana huku nimefunga mic ili uone tukikompare hizi mbili uone inakuaje, ipi ni kamera ya kununua kwa sasa hivi. So hapa tumefunga taa ya Sweet Photo, ngoja tuwashe. So angalia kwa Lumix. Ngoja ni start ni record tena. Unaona picha inavyoonekana, hata ukisema unazungurusha ili gurudumu, unaona. Haya, njoo kwa Sony. Sony inanidanganya, Lumix inanipa picha asilia 100%. Angalia, make sure, labda kwa sababu kuna taa ile pale ambayo iko karibu na Sony, that's why inakuwa ina sogeleana kiharaka, lakini no, umbali ni mdogo sana. Lakini ukumbuke kuwa Sony hapo nimevuta mpaka milimita 60. Sasa turudishe hiyo milimita 28. Umeona tofauti? Yaani Lumix hapo hatujazoom hapo. Hapo hatujazoom. Na lenzi ambayo tumeweka kwa Lumix sio kuzoom. Ukija kucompare to Lumix to Sony, Sony to Lumix. Hii ni utofauti mmojawapo wa picha. Chingine ambacho nitaweza kukuofa kwenye Sony, Sony wanatupa color profile. Maybe tubadilishe tuweke color profile ambayo tuzoea kwa Sony. Kwa tu stop record huku. Hii tuweke Rec 709 hiyo hiyo. Alafu na hapa tu stop record. Njoo kwenye menu, tushuke mpaka kwenye, tukija kwenye picture style. Saa toka hapo hapo rudi menu. Yes, njoo kwenye, shuka mpaka chini kwenye PP6, twende PP8 ambayo tumezoea. Sasa hapa Sony inatuletea, au saa zile turudi tena saa zile kwenye ile PP6, labda tuseme labda white balance tulikuwa hatujaiseti vizuri. PP6 hiyo hapo, pengine rangi zilikuwa nyingi kwa sababu ya white balance, lakini ukija kwenye white balance iko standard na iko sawa. Kwa ina maana tuingie kwenye style ya kawaida, iko ni 5000. Yes, iko sahihi tu, iko poa. Au hapo ndio inakuwa na match. Haya, tutumie hiyo 5500. Haya, tukizoom mpaka milimita ambazo ziende sawa na Lumix. Haya, unaona hapo Lumix, hii ni Sony na F hizi ziko sawa. Nitapunguza kwa Lumix. F huku iko 5.0, shutter speed shutter speed ni 100 kutokana na mianga isitusumbue, turekodi, sijui umeelewa. Alafu tuje na huku kwenye Lumix, kwa angalia huku shutter speed ni 100, focal point ni 5.0. Hapa kwenye hiyo tuachana, tuingie kwenye ISO. Haya, njoo na huku sasa. Huku kama ni hii inasumbua, focal point ilikuwa ngapi kule? 5. Huku tunaweka 5. ISO iko 800 na kule ISO 8. Ngoja tu remove hizi setting. Haya, tu record. What do you think hapa? I think Sony's Lumix. Hatujacheza na white balance kwenye upande wa Lumix, tuangalie tunaweza tukacheza nao vipi. Yes. What do you think? Unaonaje hapo? Tuna opt kwenda kwa nani? Sasa tu switch kwenye Sony, twende tukaseti V Sony, twende tukaseti Silo S-Log. S-Log, angalia hii iko more flat na naona chenga kwa mbali. Ukija kwa Lumix, chenga ziko mbali sana. Hii ni kwa sababu gani iko hivi? Hii ni kwa sababu inatumia original Rec 709, ndio maana iko hivyo, na tumeamua kuzima taa hapo ili uone utofauti unavyokwenda hivyo. So for me I think so. Ni wewe opinion yako kwenda utaenda na kamera gani? Hii sitaenda nayo kwa sababu natamani kuchanganya hizi kamera zote, katoa kamera hii moja. Kwa hiyo ukiniambia mimi niende, nitaenda na function za humu, kwa sababu kwenye Sony kamera setting zake, ngoja tu stop kurecord hapo uone. Stop kwenye Lumix, stop Sony. Njoo kwenye setting ya Sony, njoo kwenye picture style. Umeona Sony format zake, njoo umeona ya mwisho 25, lakini kwenye Lumix kama nilivyokuwa naonyesha mara kwanza, ina setting nyingi sana, ina setting za kutosha. Kwenye Sony hakuna 4K 60, hata UHD hakuna, ila kwenye Lumix wanayo 4K 60. So nachokipenda kwenye Lumix huku ni 4K 60, kikiadiwa huku itakuwa ni vizuri zaidi. Chingine ambacho nataka kwenda huku, unaona Sony hii Lumix kwenye upande wa HDMI. Ngoja nifungue hapa uone. Wana HDMI full size. Na maana watu wa live hii kamera kwenu itawasaidia sana kutokana na HDMI full size. Lakini ukija kwa Sony kwenye HDMI yake, tuangalia, hana full size. Umeona HDMI yake ni macro. Umeiona hii hapa chini ni macro ile ndogo. Kwa hiyo tatamani hii itolewe iwekwe huku, au hii itolewe iwekwe huku, niende na Sony. Kwenye mwanga taondoka na kamera ambayo ni rahisi kutumia kwa sasa hivi. Lumix mtu yote anaweza kuitumia kwa sababu it easy, yani kubonyeza hapo tu ni menu, umeshaingia tayari. Na hata ukiwa na rekodi hapo ukibonyeza hii inakupa settings za more cinema. Kwa kutaka kubadilisha ISO easy tu, una adjust. So I like touch screen from Lumix, hii inaenda kwenye 800. Lakini ukija huku no touch screen kwenye Sony A7 III, sio, umeelewa? Kwenye picha you know that Sony ana picha nzuri kuzidi Lumix. Ukija hapa ina option ya F hizi focal point unaweza kuziadjust mwenyewe automatic, unaona eh? Unaisikia lens yani adjust mpaka mwisho. Kuja kwenye menu, kurudi kwenye setting, kuja kwenye shutter speed, umeona eh? Ongeza mpaka miale iwe mingi, kama mimi niliweka 100. Yes, so yeah, hivyo kwenye picture style hapo. Kwa hiyo umeona jinsi Lumix ilivyokuwa more versatile, yani Lumix iko poa. That's why nina mpango kununua Lumix mimi, niondoke kwenye hizi kamera za kawaida niingie kwenye Lumix inayoitaka hivyo. So unaona Lumix ina mwanga zaidi lens, compare lens ya Lumix na hivyo. So turudishe Iwe kwenye F5 na hii ni low light. See like D K, yes. Alafu F iwe ngapi hapo? F iwe no. Iwe F5. Yeah, hapa sasa ndo iko sawa na Sony. Ingia kwenye Sony, chenga kama zote, ukiingia kwenye Lumix. Yaani ya makampuni ya kamera yanatuchanganya sana. Lakini sasa ili kuondokana na hizi changamoto ni bora ukanunue Lumix S5 IIX, ina hivi vyote unavyovitaka humu, vyote vimewekwa humu. Na ukitaka kununua Sony yenye hivi vyote, nenda kanunue Sony A7S 3, A7S3 au Sony A4, A7, A7 IV. Utakutana na hivi vya huku vyote vimehamishiwa huku. So
Nimetest Lumix, nimetest na Sony. So nadhani umeona Lumix ni kamera ya uwezo gani na Sony ni kamera ya uwezo gani. Mimi binafsi yangu nimependa Lumix kwenye skin tone, noise na baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo nadhani nimevielezea wakati na review video hapo. Umeona. So wewe sasa utachagua uende ukanunue Lumix au uende ukanunue Sony. Bana, in case unijui mimi naitwa Director T-Romy na kuletea tutorial hapa na kufundisha masuala ya production, na pia nina darasa langu ambalo liko kwenye WhatsApp online, tunasoma kupitia Zoom, tunasoma kutumia TeamViewer. Kwa hiyo kama unataka kujifunza mambo ya production na vitu vingine vingi sana, njoo jiunge na darasa langu la online na utajifunza vitu vingi na utaweza kujua maisha yanaendaje na production it easy. Na sasa hivi nataka tuelekee kwenye AI na nishaanza kufundisha masomo mengine kufanya kazi kutumia AI. Sasa hivi production it easy, unahitaji kutumia nguvu nyingi. So nakupenda sana, njoo tufanye content na njoo nikufundishe namna kuwa kama mimi, tengeneza video kama mimi, kushoot video kama mimi na kufanya kila kitu uweze kuwa kama mimi au uwe bora zaidi. Na kama nakuvutia weka like, kama sijakuvutia pia weka like au dislike, whatever, wewe ndo utakavyoamua. Lakini kama utaacha comment itakuwa ni vizuri zaidi, ili next time naweza nikashughulikia comment yako.